Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wahudumu wa bodaboda wamepewa siku 60 na serikali kuhakikisha kwamba wamesajiliwa upya, wana leseni sahihi na wanajiunga na SACCO katika maeneo yao ya kazi, ikiwa mojawapo ya hatua za kuleta nidhamu katika sekta hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alitoa tangazo hilo wakati wa kikao na wahudumu wa bodaboda. Mwanahabari wetu Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Ni dhahiri kwamba serikali imo mbioni kuhakikisha kwamba inaleta mageuzi katika sekta ya bodaboda nchini. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i katika kikao na baadhi ya viongozi katika sekta hiyo alisema usajili wa wahudumu wa bodaboda utaanza Jumatatu Machi tarehe 21 na utafanywa katika vituo mbalimbali vya huduma kote nchini.
Hakuna maneno ya 5800. Njau, si unasikia? Ni mtu wa NTSA ako hapa, hakuna kuitisha 5800. President amesema free registration. So that sasa upate license, tujue wewe ni nani, nani anaendesha bodaboda na anaendesha wapi. You will fill a form, you'll be registered, and after you have been registered, you'll be given a smart rider's license. Na tumekubaliana Njau, wakifika kwa hiyo ofisi hakuna mtu anauliza pesa, hakuna maneno ya chai na hakuna maneno ya kitu ingine, soda na ujinga kama huo.
As we are standing here, we are shameful of what happened. Na ukitoka hapo waziri, uende waambie His Excellency the President. I saw him speaking with anger because he was so ashamed of us. Umwambie tumeomba msamaha kwamba we are going to streamline the sector.
Akiandamana na waziri wa mawasiliano Joe Mucheru na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai, Waziri Matiang'i aliwaagiza wakuu wa mikoa kufanya mikutano ya kila mwezi ili kubaini baadhi ya changamoto zinazokabili sekta hiyo ili kuwezesha mageuzi.
Now we want all boda boda riders and particularly operators, boda boda operators, to be organized in circles, the way the matatu owners are in circles.
The time we started, around 2020, I think you were about 1.7 million riders. Now you're over 2.4 million riders. So this sector is growing. But if you allow these bad elements, it is going to mess up a sector that can transform this country in a very, very big way.
Tufanye kazi pamoja to make sure that those who are bad elements among us, they are out.
Katika kituo cha polisi cha Central, pikipiki ziliendelea kuletwa baada ya msako katikati mwa jiji. Aidha, baadhi ya waendeshaji bodaboda walionekana tu wakiendelea na kazi. Katika kaunti ya Kisumu, pikipiki 126 zilinaswa huku wahudumu 18 wakikamatwa.
The operation continue to be day and night, day and night, until we bring sanity within the Nyanza region.
Huku hayo yakijiri, wahudumu 16 wa bodaboda ambao wanashukiwa kwa kumdhulumu mwanamke kwenye barabara ya Wangari Maathai watasalia korokoroni hadi Alhamisi wakati mahakama itakapotoa uamuzi kuhusu ombi la polisi la kuwazuilia kwa siku 20. Hakimu Mkuu Robert Shikwe alisema kwamba alihitaji muda zaidi ili kutoa uamuzi dhidi yao. Vilevile serikali itaendelea na mazungumzo zaidi na wahudumu wa bodaboda huku ikiapa kwamba itahakikisha sekta hiyo imelainishwa na kuimarishwa kote nchini. Kimani Githuku, KTN News, Nairobi.
Na maswali yanazidi kuibuka baada ya kisa cha Ijumaa wiki iliyopita ambapo dereva mmoja mwanamke alidhalilishwa na wahudumu wa